I am Groot. I am Groot!
Vin Diesel ameacha alama yake isiyofutika katika ulimwengu wa Marvel Cinematic Universe katika sauti ya Groot, mhusika wa kipekee mwenye moyo mkunjufu. Ingawa Groot anaonekana kuwa mti unaongea maneno machache tu, mara nyingi amesikika akirejea akisema "I am Groot."
I am Groot.
Sauti ya Diesel imemsaidia mhusika huyu kuwa mmoja anayekonga mioyo ya mashabiki wa Marvel. Kwa muda mrefu kulikuwa na uvumi kwamba Vin Diesel alilipwa dola milioni 54 kwa kuzungumza maneno matatu tu kama Groot katika filamu za Guardian of the Galaxy. Hii inaonekana kuwa ni jambo la ajabu sana kulipwa pesa ndefu, na isitoshe ilikuwa ni habari inayozungumzwa sana. Hata hivyo, uvumi huu umekanushwa na mkurugenzi wa Marvel Bwana James Gunn, ingawa kiasi halisi cha malipo yake hakutaka kusema. Gunn alithibitisha kuwa Diesel alilipwa kiasi kikubwa cha pesa kwa kila filamu itakayomhusisha Groot, lakini sio kiasi cha kutisha kama ilivyodaiwa. Hata hivyo, ni sahihi kusema Vin Diesel alilipwa vizuri kwa kuweka sauti ya Groot, ikiwa kiasi halisi cha malipo yake bado ni siri. Sasa Groot ni nani hasa? Groot ni kiumbe cha miti kinachotokea kwenye sayari ya mbali. Ni mmoja ya wale wanaitwa Flora Colossal, ambao ni miti inaweza kutembea na kuongea. Katika ulimwengu wa Marvel ameonekana mara kadhaa kwa taswira tofauti tofauti, yaani akiwa kama mti mkubwa na kufa kisha kuzaliwa upya kupitia mbegu na kuwa mdogo. Licha ya mabadiliko hayo, Groot anaonekana na moyo wa ukarimu na kujitolea kwa wengine, akiwa na rafiki yake wa karibu Rocket Raccoon. Ingawa maneno yake yanaonekana kuwa marudio kila ongeapo, yaani "I am Groot", huwa ana maana tofauti kulingana na muktadha aliopo. Maneno haya yanaweza kumaanisha asante, samahani au hata nakupenda. Hii inamfanya Groot kuwa mhusika mgumu kuelewa, lakini pia awe na mvuto wa kuvutia zaidi. Natamatisha kwa kusema usisite kutuandikia maoni yako kupitia chaneli yetu pendwa ya Farumain Channel. Jina langu ni Zukra Abdul. Kwaheri mpaka wakati mwingine.